Ndugu wanahabari, tumeitana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na operesheni na misako iliyofanywa na Jeshi la Polisi katika kipindi cha mwezi Juni 2025. Kwanza tu nihakikishie umma kwamba mkoa wa Njombe ni shwari, hatuna matukio makubwa licha ya changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza. Katika kipindi cha mwezi Juni 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limefanikiwa kuwakamata watu 107 kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo tuhuma za mauaji, wizi wa pikipiki, uvunjaji, lakini pamoja na ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani. Mali zilizopatikana katika operesheni hiyo ni pamoja na simu aina mbalimbali, smartphone 7, gari moja aina ya Alteza, TV 2, chaja za simu 16, risiti feki 153, makava ya simu mbalimbali 12, pikipiki 3, starter 2, grili za kutobolea vyuma 5, box za sabuni 7, limu za tairi zipo 2, water pump 1, betri za simu 3, power bank 1, USB 2, spana 1 pamoja na leseni ya biashara 1. Aidha, Jeshi la Polisi limefanikiwa kuwakamata watu wanne huko katika nyumba ya kulala wageni ambayo inafahamika kwa jina la Wosia iliyopo mtaa wa National Housing kwa kosa la kuingia kwenye mfumo kinyume na sheria na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hawa wanne wamekutwa wakiwa na fedha taslimu shilingi 1,516,000, simu aina mbalimbali 6, laini mpya za simu mbalimbali, lakini walikuwa na kifaa cha kusajilia laini ambacho kinafahamika kwa jina la Famako, power bank 1, skana za kusajilia laini 2, wifi 1 na saa 1. Watu hawa ambao tunawahifadhi kwa ajili ya kutokuingilia upelelezi, upelelezi wao utakapokuwa umekamilika tutawafikisha katika mahakama. Sambamba na hilo, katika wilaya ya Wanging'ombe, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limewakamata watu wawili ambao ni Elisha Elimeleki Ngilangwa miaka 29 na mtu ambaye amefahamika kwa jina la Elia Norbert Mwinuka miaka 24, wote wakazi wa kijiji cha Mtapa wakiwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 993 CJV aina ya TVS rangi nyeusi na MC 519 EJU aina ya King Lion rangi nyekundu, mali zilizodhaniwa kuwa za wizi. Mara upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa hawa wawili watafikishwa katika mahakama. Vile vile Jeshi la Polisi wilaya ya Njombe limefanikiwa kumkamata watu watatu ambao ni Geoffrey Amanyisie Mwambungu miaka 32 mkazi wa Mbeya, Kelly Nyagai miaka 23 mkazi wa Morogoro na Valence Chengula mkazi wa Iringa wakiwa na starter moja ya excavator, starter moja ya generator, water pump moja, spana aina mbalimbali na grili za kutobolea vyuma. Hizi zote ni mali zilizodhaniwa kuwa ni za wizi na hawa watuhumiwa wameshindwa kuthibitisha. Upelelezi wao utakapokuwa umekamilika, watafikishwa mahakamani mara moja. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limemkamata Lufingo Gastoni Wihanzi miaka 28 mkazi wa kijiji cha Masilu Wanging'ombe kwa kosa la mauaji ya mtu ambaye amefahamika kwa jina la Gastoni Ajili Wihanzi miaka 53 ambaye ni baba mzazi wa mtuhumiwa kwa kumpiga na kitu kizito kichwani.
Lakini chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa ardhi ambao wamekuwa nao katika familia hii, na marehemu alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika kituo cha afya Kidugala. Upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika, mtuhumiwa naye atafikishwa mahakamani. Sambamba na hilo, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu watatu wakiwa na gari yenye namba za usajili T 814 CGC aina ya Alteza wakiwa na turubai moja, inverter rangi nyekundu, boksi 7 za sabuni, dimu za tairi 2 ambazo ni mali zidhaniwao kuwa za wizi. Watu hawa tuliwawekea mtego na kuwakamata ni wale ambao wanajihusisha na uporaji wa vitu wakati magari yakiwa yanatembea katika barabara yetu ya Njombe Songea. Upelelezi wa shauri utakapokuwa umekamilika, basi watu hawa watafikishwa mahakamani. Katika upande wa usalama barabarani, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeweza kuzuia makosa mbalimbali ya ajali kwa kutoa elimu kwa madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, wananchi na maeneo ya shule na kuweza kufanikisha kupunguza makosa mbalimbali kwa kiasi kikubwa. Jumla ya madereva waliokamatwa ni 5680, walioandikiwa faini ni 5672, waliofungiwa leseni ni 6 na waliopewa onyo ni 2. Lakini kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jeshi la polisi limefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 5 baada ya kupatikana na hatia na vifungo mbalimbali. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 6 mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu William Julius Mwike kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti, kesi namba 28192 ya mwaka 2024 ya husika. Lakini tarehe 3 mwezi wa 6 2025 katika mahakama ya mwanzo Njombe ilimhukumu Boniface Noifeli Nyato kifungo cha maisha kwa kosa pia la kulawiti, kesi namba 33886 ya mwaka 2024 ya husika. Lakini tarehe 18 mwezi wa 6 katika mahakama ya mkoa ambayo imepata kibali cha kuendesha mahakama ya Extended Jurisdiction ilimhukumu Moses Joseph Mtweve Mtimbuka kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la mauaji ya bila kukusudia, kesi namba 10123 ya mwaka 2025 ya husika. Lakini vile vile mahakama hiyo imemhukumu mtu ambaye amefahamika kwa jina la Samuel Abajan Sanga jela mwaka mmoja kwa kosa la mauaji ya kuua bila kukusudia. Hii ni kesi namba 12144 ya mwaka 2025 ya husika. Lakini tarehe 24 mwezi wa 6 katika mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Happy Shadraki Bembati mkulima kifungo cha nje miezi 6 kwa kosa la mauaji ya kuua bila kukusudia. Hii ni kesi namba 11660 ya mwaka 2025. Lakini mwisho kabisa tarehe 16 mwezi wa 6 katika mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Batezi Robert Msuya kulipa faini 200,000 au kwenda jela miaka 2 au fidia pamoja na faini kwa kosa la kujeruhi, kesi namba 11660 ya 2025 ya husika. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, lakini vile vile wananchi wajishughulishe na wafanye kazi mbadala ambazo zitawaingizia kipato. Kufanya matendo ya kihalifu ni jambo ambalo halikubaliki, na sisi kama jeshi la polisi tutachukua hatua kali kwa watu wote ambao watajihusisha na makosa ya uhalifu na kuhakikisha kwamba wote wanafikishwa katika mahakama husika.